Habari ya wakati huu ndugu mpenzi mfuatiliaji wa JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza kwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata masomo mbalimbali yanayohusiana na mixing, mastering hapa hapa JJM Media Production. Nilikuwa busy kwa muda sana, lakini leo nimekuja kidogo kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu kwa ushauri kwa maproducer ambao wanaanza kujifunza masuala ya mixing na mastering, lakini pia kwa wale ambao wanaendelea kujifunza au wanaendelea kufanya vitu tofauti tofauti. Okay, basi bila kupoteza muda tutakwenda kuongea mawili matatu tu. Leo sitafundisha somo lolote, ila nitaongea mambo machache ambayo yatasaidia katika jamii au yatakusaidia wewe producer ambaye unajitafuta, unaendelea kufanya kazi popote pale ulipo, lakini pia unatamani kupata ushauri na kufanya kazi nzuri kulingana na vifaa ulivyokuwa navyo. Unaweza ukanicheki kwa ajili ya kufanya preset au kwa ajili ya masomo binafsi kulingana na mic unayoitumia, kwa sababu nimekuwa nikifundisha masomo mengi, lakini nimekuwa nikifundisha watu wengi sana, na watu wengi sana walikuwa wanapenda kujifunza kupitia maiki zao ili kuweza kupata matokeo mazuri tofauti na maiki ambazo nimekuwa nikiendelea kufundishia. Kwa hiyo na wewe kama utakuwa unahitaji kujifunza au kupata matokeo mazuri zaidi ya yale ninayofundisha, basi ni vyema kabisa ukanicheki, tukajua namna gani tunaweza kusaidiana, na ninao uhakika utafanya vizuri kwa sababu nitakwenda kukufundisha kupitia maiki yako. Na lengo kubwa sio kwamba upate preset za maiki yako. Lengo kubwa ni uweze kuona kitu gani ambacho nimekifanya kwenye voko zako, na hiyo itakusaidia kwa sababu maiki unayoitumia ndio inayochukua sauti za waimbaji wako ama za mwimbaji wako. Kwa hiyo na zile frequency ambazo nitapunguza ama kuongeza zitakusaidia wewe kuona kwamba unatakiwa uongeze mpaka wapi. Hii ni kwa nini nimezungumza hivi? Ni kwa sababu asilimia kubwa ya producer wengi ambao wanafanya music au wanaoanza kufanya music hawana headphone au monitor speaker ambazo zinatoa matokeo ya uhakika. Kwa hiyo unakuta anatumia nguvu kubwa sana kufanya kazi ambapo mwisho wa siku pia anakuta kazi yenyewe anayoifanya bado haipo katika ubora mkubwa. Kwa hiyo unajikuta unahangaika kufanya kazi, unateseka kufanya kazi kwa nguvu, lakini mwisho wa siku unajikuta kazi unayoifanya bado haiwi nzuri kama unavyotegemea. Kwa nini? Tatizo sio kwamba hujui, tatizo ni kwamba vifaa unavyovitumia kufanyia mixing au mastering au final master havikupi usikivu ambao ni sahihi. Kwa hiyo kwa wale ambao wana vifaa sahihi wanahitaji tu elimu kidogo, ila kwa wale ambao hawana vifaa sahihi wanahitaji msaada kama huo. Kwa hiyo ni vizuri tuka share ideas mbalimbali, lakini ni vizuri pia ukapata kile ambacho kitakuwa bora kwako. Na wale ambao pia wanajifunza mixing kuanzia somo la kwanza, masomo mengi nimefundisha, lakini kikubwa kabisa ni kufuatilia masomo ambayo nimefundisha. Ndio maana nimekuwa nikisema mara kwa mara subscribe kwenye channel. Lengo ni kwamba sio kusubscribe ili nipate watu wengi sana, nisaidie chochote. Lengo kubwa ni kuhakikisha unapata kitu bora, unapata matokeo mazuri, unapata vile ambavyo unatakiwa kupata. Okay, kwa hiyo unaweza ukanicheki, lakini pia plugins ambazo nafundisha kwenye mixing pia unaweza ukazipata zikakusaidia kufanya mambo yako yakawa mazuri zaidi. Kama unavyoona hapa kuna plugin nyingi sana, plugin za kisasa pia zipo zinapatikana. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana wewe kuweza kujipatia hizo plugins ili nitakachokuwa nakifanya basi na wewe uweze kukipata. Kwa hiyo nikushauri tu kwa wewe ambaye unajifunza masuala ya mixing, basi Ukae tayari kuona namna gani utaweza kujifunza kwa uhakika. Nikutakia wakati mwema. JJM Media Production. Na pia kwa wale ambao wanahitaji kupata masomo ya mixing, bwana, mimi nataka nipate somo la mixing kuanzia level ya kwanza kabisa. Nataka nipate somo la mix kuanzia level ya kwanza kabisa. Yaani nataka nipate somo la mix kulingana na mic yangu kuanzia hatua ya kwanza kabisa baada ya kurekodi. Pia unaweza ukanicheki ukatumia vocal baada ya kurekodi, nikaifungua project yako nikaiona, na kama kuna makosa pia katika recording nitaweza kukufundisha na kukuelekeza. Maana yake utapita na utasoma kile ambacho nimekuelekeza wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo hiyo ni kitu cha msingi sana ambacho unaweza ukakiona jinsi gani unaweza ukakifanya. Kwa hiyo nafikiri mpaka hapa nitakuwa nimezungumza vitu vya msingi sana. Usisahau tu kusubscribe kwa sababu unaweza ukanihitaji leo ama kesho pia unaweza ukanihitaji kwa sababu ya vitu mbalimbali, mfano vifaa vya studio, vifaa original kabisa kwa bei rafiki kulingana na mazingira yetu ambayo tuko nayo kwa sasa. Pia unaweza ukanicheki ukajua namna gani unaweza kupata ushauri pamoja na vifaa vya studio. Okay? Hii ni JJM Media Production. Nikutakie wakati mwema.